Maandalizi ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanaendelea vizuri sana, naweza kusema zaidi ya asilimia 90 kila kitu kimekamilika. Tuko katika hatua za mwisho za kurekebisha baadhi ya mambo madogo madogo. Tunaamini kwamba mashindano haya tarehe 1 Januari 2023 yataanza kama ilivyopangwa, na kama nirejee kusema kama nilivyosema awali kwamba mashindano ya mwaka huu naamini yatakuwa ni ya aina yake kutokana na ushindani na aina ya timu ambazo zinashiriki kwa mashindano haya. Kwa hiyo wananchi baada ya World Cup wategemee burudani kubwa sana katika Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, watu ambao wanapenda football. Kamati ya Kombe la Mapinduzi tumetoa ratiba na nitaitangaza sasa hivi. Timu 12 tulitangaza mwanzo katika press conference ya kwanza. Tumegawa makundi manne. Kundi A zitajumuisha timu tatu, AZAM, Malindi na Jamhuri. Kundi B, YANGA, Singida Big Stars na KMK. Kundi C ni SIMBA, Mlandege na KVZ. Na kundi D ni Namungo, Ajono pamoja na Chipukizi. Kwa hiyo haya ni makundi manne kama tulivyoeleza mwanzo katika press conference ya mwanzo. Tutaenda mashindano haya yataenda katika group stage, alafu tutaenda moja kwa moja nusu finali. Na mechi zote zitachezwa katika uwanja wa Amani hapa Unguja, na zitaanza saa 10:15 jioni na saa 2:15 usiku. Na kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 tutakuwa katika hatua ya awali ya makundi mbalimbali, na kila bingwa wa kundi anaongoza katika kundi hili ndo atakuwa anaingia nusu fainali moja kwa moja. Kwa hiyo tarehe 7 tukijaliwa itakuwa break, tarehe 8 itakuwa semi ya kwanza, na tumesha determine tayari nusu fainali ya kwanza itakuwa ni mshindi wa group A ambayo itakuwa ni aidha AZAM, Malindi au Jamhuri, atacheza na mshindi wa group B ambaye itakuwa ni aidha YANGA, Singida au KMK. Na nusu fainali ya pili ambayo itachezwa tarehe 9, tunatarajia itachezwa tarehe 9 uwanja wa Amani usiku. Mshindi wa group C ambaye itakuwa aidha ni SIMBA, Mlandege au KVZ atacheza na mshindi anaongoza katika kundi D ambalo aidha ni Namungo, Ajono ya Burundi au Chipukizi. Alafu na fainali kama kawaida tunategemea tutaifanya tarehe 13 saa 2:15 katika uwanja wa Amani. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wananchi watakuwa wanapata burudani ya aina yake, na lile lengo la serikali kwamba tunafanya sehemu ya sherehe litakuwa limefikiwa. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba. Tutaitoa baadaye kwa vyombo vya habari kwa ajili ya kuwajulisha watu wengine.
Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la ProSport TZ. Hali kadhalika tufuate kwenye mitandao ya Instagram na Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la ProSport TZ.